Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Korea Kaskazini yataka waziri wa mambo ya nje wa Marekani kutoshiriki mazungumzo ya nyuklia na nchi yake. Mtoto wa rais wa Marekani Ivanka Trump na mshauri mwandamizi wa rais asema wanawake ni rasilimali isiyotumika ipasavyo. Hujambo, ni siku nyingine tena leo, wengine wakiwa wanaadhimisha Alhamisi Kuu katika maandalizi tu ya sikukuu ya Pasaka. Natumai umekuwa na wakati mzuri. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha upate kuangalia habari kutoka pembe yote ulimwenguni. Tunaanza na taarifa huko Korea Kaskazini ambapo imemtaja waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo kutoshiriki tena katika mazungumzo yanayohusu programu za nyuklia. Shirika rasmi la habari la KCNA limesema Kim Jong-un, afisa mwandamizi katika wizara ya mambo ya nje, amesema Pyongyang inataka mtu ambaye ni makini zaidi katika mawasiliano. Maelezo ya afisa huyo mwandamizi yalitolewa masaa machache baada ya utawala huo kusema leo kwamba kiongozi Kim Jong-un alisimamia na kuongoza majaribio ya makombora. Ripoti hiyo haikueleza aina gani ya silaha zilizotumika, lakini imeonyesha kuwa haikuwa ya masafa marefu kwa zaidi ya mwaka mmoja tangu Kim alipoanza mazungumzo na Marekani na Korea Kaskazini. Mazungumzo ya nyuklia baina ya Marekani na Korea Kaskazini yamekwama tangu mwezi Februari kulipofanyika mkutano huko Hanoi baina ya Kim na rais wa Marekani Donald Trump. Trump anataka Kim kuachana kabisa na programu za nyuklia ili kubadilishana na kuondolewa vikwazo, lakini Kim ameonyesha hatua chache katika kusitisha programu za nyuklia. Mshauri mwandamizi wa Rais Donald Trump wa Marekani ambaye pia ni binti yake Ivanka ameahidi kusaidia juhudi za kuhamasisha wanawake kushiriki katika biashara alipohudhuria mkutano juu ya kuwawezesha wanawake katika uchumi uliofanyika jana mjini Abidjan, Ivory Coast. Akizungumza katika mkutano huo wa kikanda, Ivanka anasema wanawake ni rasilimali kubwa isiyotumiwa katika nchi zinazoendelea, lakini aliongeza kusema kuwa vikwazo vikubwa bado vipo kama vile kuweza kupatikana kwa mitaji kwa 70% ya biashara zinazomilikiwa na wanawake na kwamba wanawake wanamiliki 15% tu ya ardhi.
This is a critically important issue.
Hii ni swala tete, sio swala muhimu kwa Afrika peke yake, ni muhimu kwa Marekani pia, kwa sababu wakati wanawake wa Afrika wakiwezeshwa, sote tunanufaika, na wanawake ndio rasilimali kuu isiyotumika inavyostahiki katika nchi zinazoendelea.
Mkutano huo uliopewa jina la mpango wa kuwawezesha kifedha wanawake WEFI umegharimiwa na Benki Kuu ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Kiislamu. Mataifa fadhili yameahidi zaidi ya dola milioni 350 kusaidia shughuli za mpango huo, ambapo Ivanka aliwasili Ivory Coast siku ya Jumanne akitokea Ethiopia, ambako pia alikwenda kuhamasisha mpango wa aina hiyo hiyo wa kuwahusisha wanawake katika maendeleo ya ustawi wa dunia, mpango ambao maafisa wanasema una lengo la kuwawezesha kiuchumi wanawake milioni 50 ifikapo mwaka 2025. Tutupie jicho uchaguzi wa India ambapo inaelezwa kwamba ghasia zimeharibu duru ya pili ya uchaguzi nchini humo mashariki mwa mji wa Raigani baada ya polisi kulazimisha kutawanya mkusanyiko wa watu waliokuwa wameziba barabara kuu leo Alhamisi. Wakazi waliziba barabara baada ya kuzuiwa kupiga kura na watu waliosababisha fujo ambao waliwanyang'anya vitambulisho vyao. Taarifa zimeendelea kusema kwamba mkazi mmoja wa ndani anaelezwa alikuwa njiani kwenda kwenye kituo cha kupigia kura wakati hayo yalipotokea. Afisa usalama alitumia mipira ya maji na gesi ya machozi kwa lengo la kuwatawanya waandamanaji. Zaidi ya watu milioni 155 wanaruhusiwa kupiga kura katika duru ya pili ya uchaguzi kwenye majimbo 12. Uchaguzi ulianza wiki iliyopita na utamalizika mwezi ujao katika jaribio kubwa linalohusisha watu milioni 900.
Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameshambulia vikali vikwazo vipya vya Marekani dhidi ya benki kuu ya nchi yake akisema ni hatua isiyo halali kamwe.
Serikali ya Trump iliwekea Venezuela vikwazo vipya jana katika juhudi zake za kutaka kuangusha utawala wa Rais Nicolas Maduro kwa kudhibiti mfumo wake wa fedha. Marekani imesema itamzuia Marekani yoyote kufanya biashara na Venezuela na kuzuia mali yote ya Marekani katika benki kuu ya Venezuela, sawa na mkurugenzi wake Iliana Josefa Ruza Teran, ikisema kwamba wamekuwa wakitumika kiujanja kufadhili utawala wa Maduro. Kongamano kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara kupitia ujenzi wa barabara na reli kati ya maafisa wa Nigeria na China limemalizika mjini Abuja, Nigeria, washirika wakisifia uhusiano mwema kati ya nchi hizo mbili ambao umeongeza kasi ya ukuaji wa biashara kwa asilimia 10.8 na kufikia dola za Marekani bilioni 15.3. Mwakilishi wa balozi wa China nchini Nigeria, Zhao Yong, amesema uhusiano kati ya China na Nigeria umeimarika zaidi kuliko ilivyowahi kuwa katika historia ya nchi hizo mbili. Maelfu ya watu wametoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Peru Alan Garcia katika makao makuu ya chama chake mjini Lima, wakati nchi hiyo inaanza siku tatu za maombolezi. Polisi wanasema Garcia alijiua mwenyewe jana Jumatano pale polisi walipokuwa wameenda kumkamata kuhusiana na sakata kubwa la ufisadi ambayo imepelekea kukamatwa kwa wanasiasa maarufu nchini Peru. Garcia mwenye umri wa miaka 69 alikuwa anachunguzwa kuhusiana na kampuni ya ujenzi ya Brazil ambayo ilikiri mwaka 2016 kwamba ilikuwa ikipata zabuni za ujenzi za gharama ya juu sana baada ya kutoa hongo. Na rais wa Indonesia Joko Widodo ameshinda muhula mwingine wa miaka 5 madarakani baada ya kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ya tatu kidemokrasia kote duniani. Widodo amepata asilimia 54 ya kura na kumshinda mshindani wake mkuu Prabowo Subianto. Masoko ya hisa yameimarika kwa asilimia 14 kufuatia ushindi wa Widodo, wawekezaji wakimsifia kuwa kiongozi mshikamavu na anayeleta mabadiliko ya msingi nchini Indonesia.
Naam, ni habari hizo zilizokufikia kutoka chumba chetu cha habari. Tuendelee na taarifa nyingine ambapo ikiwa imebaki chini ya mwezi mmoja kabla ya Afrika Kusini kwenda kumchagua rais mpya, wakazi wa vitongoji vya watu wenye mapato ya chini wana hasira na utawala kutokana na maisha yao duni na ukosefu wa huduma msingi. Mapema mwezi huu wakazi wa kitongoji kimojawapo cha Johannesburg cha Alexandra waliandamana kulalamikia dhidi ya maisha mabaya na kusema hawatoshiriki kwenye uchaguzi ujao. Huku Rais Cyril Ramaphosa akiwa anagombania kwa muhula wake wa kwanza, anaahidi mageuzi makubwa. Abdul Shakur Abud anafuatilia taarifa hii na anatueleza juu ya malalamiko hayo.
Kampeni zikiwa zinapamba moto kabla ya uchaguzi wa Mei 8 huko Afrika Kusini, wakazi wa kitongoji cha Alexandra hawana matumaini tena na chama tawala cha African National Congress ANC, na wengine hawana halikadhalika imani na chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance walichokipa udhibiti wa jiji la Johannesburg tangu mwaka 2016. Johanna Ditsela, mkazi wa kitongoji hicho, anasema huenda hatopiga kura.
Ngifunana nomsebenzi, ngifunana nendawo yakuthi ngihlala abantwana bami ngibakhulise nami ngithi
Mimi ninahitaji kazi na ninahitaji nyumba kwa ajili ya watoto wangu ili niweze kuwalea katika nyumba yenye hadhi, ili kuwa na matumaini kwamba siku moja nitakapofariki nitawaachia wanangu mahala pa heshima pa kuishi.
mangishona ngibashiyela, ngiyazi ukuthi ngilala ebuthongo, ngiyazi ukuthi abantwana bami ngibashiyelani.
Ditsela mwenye umri wa miaka karibu 50 ameishi katika kitongoji cha Alexandra kwa miaka 30 katika nyumba ya mabati pamoja na watoto wake watano kando ya mtaro wa maji machafu. Naye Nontsikelelo Tinto, mkazi mwingine wa kitongoji hicho, anasema hata Ramaphosa akiwatembelea hatoweza kuleta mabadiliko yoyote.
URamaphosa namhlanje kumele ukuthi akhulume ukuthi kufuneka senze njani, ngoba uyabona ukuthi ngihlala
Ramaphosa anabidi kutuambia kile tunachohitaji kufanya. Angalia mahali ninapoishi.
i-one room, umkhukhu mama, kumele ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlale nabantwana bami kube right.
Hii ni kibanda cha chumba kimoja na ninaishi mimi na watoto wangu.
Abantwana mangabe ukuthi umntwana uyageza, mina ngiphuma, ubaba makageza umntwana uyaphuma.
Kwa mfano, mtoto mmoja akitaka kuoga, tunalazimika kutoka nje. Mume wangu akikoga, watoto wanatoka nje.
And asisebenzi, abasiphi imisebenzi, abasiphi next.
Maisha gani haya? Sote hatuna kazi.
Ramaphosa amekuwa akihudhuria kampeni usiku na mchana katika miji mbalimbali kuwarai wapiga kura milioni 27 Afrika Kusini kumpatia nafasi na kukichagua chama chake cha ANC.
Katika kampeni zake, kiongozi huyo aliyechukua madaraka baada ya aliyemtangulia Jacob Zuma kulazimika kuacha madaraka kutokana na kashfa za rushwa mwaka jana, amekuwa akiahidi nyumba mpya, kompyuta mashuleni na maisha bora.
Ni lazima tujibu machungu na maisha magumu wanaoshuhudia watu wetu hapa.
Ingawa wakazi wengi hapo hawana matumaini, wanaamini mambo hayatabadilika, lakini chama cha ANC kilicho madarakani tangu uhuru wa Afrika Kusini mwaka 1994 ndicho chama chenye nguvu zaidi. Kwa hivi sasa kina viti 249 sawa na asilimia 62 kati ya viti 400 bungeni. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba kitapunguza kiwango kidogo tu cha viti hivyo. Hata hivyo, chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance kina asilimia 22 tu, na hivyo bado si kitisho kwa chama tawala. Nacho chama cha siasa kali cha mrengo wa kushoto EFF kinatarajiwa kuongeza viti vyake kutoka asilimia 6 hadi asilimia 10 kulingana na uchunguzi wa maoni, lakini hakiwezi kufua dafu kukishinda chama cha ANC kulingana na wachambuzi wa mambo. Na hivyo wapiga kura wa Afrika Kusini wanasema hawana budi kubaki na chama cha ANC. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Haya, makazi bora ndio kilio kikubwa cha watu wa Afrika Kusini. Kila laheri katika uchaguzi wa Mei 8. Tupie jicho taarifa nyingine. Spika wa bunge la wawakilishi hapa Marekani Nancy Pelosi amesisitiza maoni yake kuhusu umuhimu wa makubaliano ya Ijumaa Kuu, huku hali ya kutoelewana ikiendelea kujitokeza kuhusiana na hatua ya Uingereza kujitoa Umoja wa Ulaya. Akiongea na waandishi wa habari akiwa mpakani na Ireland Kaskazini wakati wa ziara mjini Bridgend, Ireland, Pelosi amesema mkataba wa mwaka 1998 ulikuwa mfano wa amani duniani na maridhiano, akiongeza kwamba hatua ya Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya ni kinyume cha maazimio hayo. Jumatano, Pelosi alipewa heshima kubwa baada ya kuhutubia bunge la Ireland aliposema kwamba hatua ya Uingereza kujitoa Umoja wa Ulaya haistahili kuhujumu makubaliano ya Ijumaa Kuu au kutoa fursa ya kurejea kwa mpaka wenye masharti magumu kati ya Ireland na Ireland Kaskazini. Na Irani imeadhimisha siku ya kitaifa ya majeshi kwa gwaride kubwa la kijeshi kwa kuonyesha ndege zake za kwanza za kivita zilizotengenezwa nchini humo. Sherehe hizo zimefanyika hivi leo wakati taifa hilo likipambana na vikwazo vilivyowekwa na Marekani pamoja na uamuzi wa hivi karibuni wa utawala wa Trump kukitaja kikosi chake maalumu cha kijeshi kuwa ni cha kigaidi. Picha kutoka televisheni ya taifa zinaonyesha ndege zikifanya maonyesho ya kuvutia, ikiwemo ndege mpya ya kivita iliyotengenezwa nchini Iran iliyopewa jina la Kausa, ikiwa jina la aya katika Quran. Ndege hiyo ya Kausa imetengenezwa kwa kufanana na ndege ya kivita ya Marekani ya aina ya F5 iliyozinduliwa mwaka jana. Kwenye gwaride hilo, jeshi la anga la Iran lilionyesha manuari yake ya kubeba ndege, vifaru na bunduki zilizotengenezwa Iran. Rais Hassan Rouhani alikuwa mgeni wa heshima na kupongeza majeshi ya nchi yake kwa kazi nzuri yanayofanya, akitoa wito kwa nchi za Mashariki ya Kati kuungana pamoja kupambana na wavamizi. Na wazimamoto wa mji mkuu wa Ufaransa Paris na maofisa wa polisi waliopambana na moto na kuliokoa kanisa kuu la Notre Dame wamepewa heshima na kupokelewa Ikulu na Rais Emmanuel Macron hii leo. Askofu mkuu wa Ufaransa Patrick Chauvet na meya wa Paris Anne Hidalgo na baraza zima la mawaziri ni miongoni mwa wageni walioalikwa katika sherehe za kuwapongeza wafanyakazi hao waliotumia karibu saa 9 kuzima moto kwenye kanisa hilo mashuhuri duniani. Zaidi ya wazima moto 400 walipambana na moto huo mkali Jumatatu usiku na kuokoa kanisa hilo lililojengwa karne ya 12. Baada ya sherehe za Ikulu, wazima moto wamepokelewa katika ofisi ya meya ambako kulikuwepo na tamasha la muziki. Na basi hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo moto ulitokea katika wiki hii huko Ufaransa. Basi unaendelea kuangalia Duniani Leo, ninakusihi uendelee kututizama hapo baadaye, tutakuwa na habari zaidi na tukiungana na waandishi na vile vile wachambuzi wa mambo. Mimi nakutakia basi kila laheri katika kuangalia Duniani Leo. Tuonane tena baadaye.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Korea Kaskazini yataka waziri wa mambo ya nje wa Marekani kutoshiriki mazungumzo ya nyuklia na nchi yake. Mtoto wa rais wa Marekani Ivanka Trump na mshauri mwandamizi wa rais asema wanawake ni rasilimali isiyotumika ipasavyo. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Washington DC. Kabla ya kukamilisha matangazo haya, tutakuwa na makala ya burudani. Leo Alhamisi, Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ataongoza taifa katika kuadhimisha mwaka wa 39 tangu kujipatia uhuru, wakati serikali yake mpya ikiahidi kuwa itatoa fidia kwa wakulima wazungu waliopokonywa mashamba yao na kupewa watu weusi wakati wa utawala wa miongo kadhaa wa Robert Mugabe. Columbus Mavhunga anaripoti kutoka Harare. Harrison Kamau anasimulia ripoti yake kutoka chumba cha habari.
Glenn Johnston ameandamana na mama yake kwenye ofisi za shirika la wakulima wa kibiashara nchini Zimbabwe ili kuanza mikakati ya kupokea ridhaa kutoka serikalini. Yeye aliondolewa kwenye shamba lake miaka 17 iliyopita. Hata hivyo, wana wasiwasi kuhusu ahadi ya serikali ya kutoa sehemu tu ya ridhaa.
It's a promise on top of a promise, basically.
Kimsingi ni kama ahadi juu ya nyingine. Inavyoonekana ni kama kwamba wametuahidi kuchukua hatua fulani kuelekea kupata fedha zetu. Muda tu ndio utakaoamua.
Rais Mnangagwa Jumapili alikaririwa na vyombo vya habari vya serikali akiahidi kutoa sehemu ya programu ya fidia kwa wakulima wazungu. Shirika la wakulima wa kibiashara la Zimbabwe tayari limepokea karibu maombi 1,000 ya kuomba fidia ambayo itawasilishwa kwa serikali. Mkuu wa shirika hilo Ben Gilpin anasema kuwa ahadi hiyo imekuja wakati mwafaka pale Zimbabwe inaposherehekea uhuru wake.
I think for many people, the last 20 independences have come and gone without
Nafikiri kwa wakulima wengi maadhimisho ya miaka 29 iliyopita yamepita bila kuwa na ahadi yoyote, lakini sasa swala hilo linaonekana kupewa uzito unaohitajika na tunashukuru. Kwa mtazamo wa Zimbabwe, uhuru unalinganishwaje na mataifa mengine? Sio jambo rahisi na sote tunaelewa hivyo.
Chama tawala cha Mnangagwa ZANU-PF kinasema kuwa kinatumai kuwa uhusiano wa Zimbabwe na mataifa ya magharibi sasa utaimarika kutokana na kukubali kutoa fidia kwa wakulima wazungu. Kimeongeza kusema pia kinatumai uchumi pia utaimarika kama anavyosema Douglas Mahia kutoka chama hicho cha ZANU-PF.
Our president has demonstrated to the world.
Rais wetu ameudhihirishia ulimwengu kuhusu ukarimu wake.
He has agreed to pay people what they are not supposed to be paid.
Amekubali kuwalipa watu fedha wasizostahili. Hautarajii kulipa mtu aliyevunja nyumba yako.
You cannot expect to pay
Hilo lilifanyika kwa kutumia bunduki wakati wa ukoloni, lakini tunasema tutawaridhia jasho lao.
a housebreaker for breaking into your house.
Hilo litakapofanyika, basi ulimwengu hauna budi kukubali tena Zimbabwe kwenye jamii ya kimataifa katika masuala ya kiuchumi na kisiasa.
And this is what happened using a gun. So yes, it's important that we compensate.
Hadi sasa serikali ya Zimbabwe imekataa kutoa fidia kwa wakulima wazungu kama njia moja ya kuonyesha uhuru wake kutoka mikononi mwa Uingereza. Hata hivyo, wakosoaji wanasema kuwa kiini hasa cha kuzorota kwa uchumi wa Zimbabwe kumetokana na kufukuzwa kwa wakulima wa kibiashara nchini humo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Hali ya usalama inazidi kuwa mbaya nchini Burkina Faso. Mwezi huu pekee zaidi ya watu 60 waliuawa katika ghasia za kikabila zilizochochewa na makundi ya wapiganaji wa Kiislamu wenye itikadi kali wakitaka kupanua ngome zao katika eneo la Sahel. Wakati huo huo, juhudi za kukabiliana na wanaharakati hao wa Kiislamu zinaendelea huku Marekani ikitoa msaada wa kijeshi kwa majeshi ya nchi za kanda hiyo ya Sahel. Tusikilize taarifa inayosomwa hapa na Patrick Nduwimana kutoka chumba chetu cha habari.
Katika kanda kubwa ya Sahel yenye kupakana na jangwa la Sahara, mapigano yanapamba moto dhidi ya uasi unaosababishwa na wanamgambo wa Kiislamu. Wapiganaji wa Kiislamu wameshafanya mashambulizi zaidi ya 200 nchini Burkina Faso katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, na kila mara mashambulizi hayo yalisababisha maafa na hasara nyingi. Luteni Kanali Kanu Kulibali wa jeshi la Burkina Faso anasema,
Tunachopambana nacho kila siku, tunayoshuhudia kila siku ni mfano wa sumu.
Balozi wa Marekani nchini Burkina Faso Andrew Young ameiambia Sauti ya Amerika kwamba sumu hiyo ameiona ikisambaa katika nchi ambayo ilikuwa haijakabiliwa na ugaidi miaka michache iliyopita.
The resilience of
Wanajaribu kulenga ustahimilivu wa jamii hii iliyoishi kwa maelewano kwa maelfu ya miaka. Waislamu na Wakristu wanashikamana. Makundi haya ya magaidi yanataka kuvunja utulivu wa jamii na kuhujumu demokrasia.
Ukosefu wa usalama unawapa fursa magaidi kujipenyeza. Hili lilitokea Iraq na Somalia. Kamanda wa vikosi maalum vya Marekani barani Afrika, Meja Jeneral Marcus Hicks, ameiambia VOA kwamba makundi ya Kiislamu yameanza kuweka bendera zao katika kanda ya Sahel.
I don't know. Years, certainly. Years and years, possibly generations. We know that Al-Qaeda considers the Sahel right here to be a very important area for them to deliberately and quietly build infrastructure.
Tunafahamu kwamba Al-Qaida wanachukulia Sahel kama kanda muhimu ili kuweza kujenga ngome yao.
They've been doing this for a number of years, and they've been fairly successful.
Walifanya hivyo mara kadhaa na harakati zao hazikufanikiwa.
Kamanda Hicks anasema mafunzo ya kijeshi ya pamoja kwa nchi za Sahel ni kitu muhimu sana. Makomando wa Marekani na washirika wao wa kimataifa hutoa mafunzo jinsi ya kuendesha operesheni za kijeshi, namna ya kujibiza mashambulizi ya kuvizia, namna ya kuhudumia na kuokoa waliojeruhiwa. Washiriki wetu wa kikanda wanasema mafunzo hayo yamezaa matunda.
Unfortunately, we lost two guys or our guys during operation.
Kwa bahati mbaya tulipoteza wanajeshi wetu wawili katika baadhi ya operesheni.
And if we had this knowledge, maybe able to take care
Tungekuwa tulipewa mafunzo, labda pengine tungeweza kuwapa huduma ya dharura kabla ya kuwapeleka hospitalini.
Ubalozi wa Marekani umekwisha pokea wito huo kwa kuipa Burkina Faso uwezo wa kifedha wa kutosha kwa ajili ya kuimarisha usalama.
them to the hospital. Okay.
Lakini kuliko kupeleka idadi kubwa ya wanajeshi katika kanda ya Afrika Magharibi, Marekani inaendelea kupunguza idadi ya wanajeshi wake. Takriban wanajeshi wa Marekani 1,000 watasalia huko. Jenerali Hicks anasema idadi hiyo inatosha kwa kujenga majeshi ya nchi shirika.
Again, I think we have the right approach, working by with and through our African and European partners.
Mwandishi wa Sauti ya Amerika alimuuliza Jenerali Hicks iwapo operesheni za Marekani za kukabiliana na ugaidi katika Sahel zimefaulu.
Together, I think we can turn the tide. And I would tell you at this time, we are not winning.
Kwa hivi sasa naweza kuambia kwamba hatujapata ushindi bado.
Afisa wanasema iwapo magaidi watafaulu nchini Burkina Faso, bila shaka wataeneza harakati zao katika kanda nzima ya Afrika Magharibi, hata kwingineko.
Kazi nzuri Patrick Nduwimana kutoka chumba chetu cha habari. Na wakati Wakristo kote ulimwenguni wanaadhimisha sikukuu ya Pasaka, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francis ameanza sherehe za Pasaka kwa misa maalum ya Alhamisi Kuu katika kanisa la Mtakatifu Petro, alipowabariki waumini kwa kutumia mafuta matakatifu ambayo amekuwa akitumia katika parokia tofauti mjini Rome mwaka mzima. Akihutubia makardinali, maaskofu na mapadri na watawa mjini Rome, Baba Mtakatifu amewaambia mapadri kwamba sio wasambazaji wa mafuta yaliyo kwenye chupa, lakini kwamba wamepakwa mafuta matakatifu ili kujituma zaidi katika huduma na mioyo yao yote. Papa Francis anatarajiwa kwenda katika jela lililo umbali wa saa moja kutoka Rome kuosha miguu ya wafungwa.
Siamo per ungere, ungiamo distribuendo noi stessi.
Na sasa basi tunaangazia masuala ya burudani kama ilivyo kawaida katika siku ya Alhamisi. Mkamiti, wakati tunakuja hapa studio ulinidokeza kuhusu documentary ya Beyonce ambayo imetoka Jumatano. Inahusu nini hasa?
Mary, dokumentari hii kwa hakika imekuwa ikizungumziwa na kila mtu. Ni Homecoming, dokumentari ambayo pia imebeba jina la album ambayo ina takriban nyimbo 40. Homecoming ni dokumentari ambayo inaelezea maisha halisi ya Beyonce ambayo mimi binafsi na wewe Maria pamoja na mwingine yeyote unayeangalia Duniani Leo hivi sasa pengine ulikuwa ufahamu kuhusu maisha ya Beyonce, kwani ameelezea hali aliyokuwa akiipata, ugumu alioendana nao wakati alipokuwa na ujauzito wa matwins wale.
I had a chance to show how kind people and how intelligent and generous we can be. I had a chance to teach and to love and to laugh. I know that when I finished doing what I'm sent here to do, I would be called home.
Hali kadhalika ameelezea maisha jinsi ya kuweza kukabiliana akiwa ana balance maisha ya kuwa mama, hali kadhalika bado anataka kutunza hadhi yake ya kuwa mwanamuziki ambaye bado pia anasifika na yupo kwenye chati kubwa haswa, ambapo bado mpaka leo hii ukiita jina Beyonce kila mmoja anafahamu.
And I would go home without any fear of trepidations of wondering what's going to happen. But tell the truth
Katika Homecoming pia imeonyeshwa ile tamasha la Coachella 2018 ambapo Beyonce alikuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuongoza tamasha hilo la Coachella 2018, ambapo lilirembeshwa na madansa ambao walikuwa wakivalia nguo na muonekano wa rangi tofauti tofauti.
to yourself first and to the children.
Queen B kama unavyofahamu, katika tamasha la mwaka jana lilienda kuishia kuitwa Beychella kutokana na namna ambavyo alivyoliendesha tamasha hili, kila mmoja alilivutia ndani ya Homecoming. Basi pia hizo nyimbo takriban 40 zinaelezea mambo mengi kama ambavyo alivyozungumza na jarida la Variety mwishoni mwa mwaka jana kwamba anajiandaa kutoa kitu ambacho kila mmoja atakaa chini na kusikiliza na kuangalia kitu ambacho hafahamu uhalisia wa Beyonce.
Sawa. Sawa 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 sawa, basi Mkamiti, na bila shaka documentary hii basi itakuwa na matokeo fulani fulani kwa wanawake.
Haswa ni inahamasisha kila mmoja, hususan kina mama, kwamba unapokuwa na watoto na karia nyingine ya maisha yako bado pia inaendelea vile vile, namna ya kubalance maisha ya umama na maisha ya kazi za kila siku ambayo inakuingizia kipato.
Na je, kwenye mitandao ya kijamii pia watu hawakosi kusema?
Haswa wengi wameizungumzia hii filamu ya Homecoming, ambapo wanasema kuna baadhi, ambapo nilikuwa nikiangalia katika mtandao wa Twitter, wengine wanasema mimi nafata nyayo za Queen B, nataka kuwa kama Beyonce. Hata kama ukishakuwa mama uwe na familia, lakini maisha lazima yasonge mbele.
Hata mimi ningekuwa kijana Mkamiti ningetaka kuwa kama Beyonce. Haya, na vile vile kuna tamasha hili la Coachella linaloendelea huko California. Je, wasanii gani ambao wanazungumziwa sana?
Katika Coachella 2019, Mary, kinachozungumziwa na wengi ambapo wanataka tena kuangalia nini ambacho wasanii wataweza kurudi tena pale jukwani, akiwemo Childish Gambino. Hali kadhalika anazungumziwa Ariana Grande. Childish Gambino yeye anazungumziwa sana kutokana na kwamba wimbo wake ule album ya This is America inazungumzia masuala ya watu weusi kuuawa ovyo na bunduki, na kama utakavyokumbuka ni mwezi uliopita tu wasanii wamempoteza rapa maarufu Nipsey Hussle ambaye aliuawa kwa risasi. Na katika tamasha hili la Coachella 2019 Childish alimzungumzia Nipsey kwamba amempoteza baba. Basi wasanii ama dunia imempoteza mtu muhimu ambaye ameondoka kwa kupigwa risasi, si kwa matakwa yake yeye binafsi. Basi kila mmoja yupo anataka kujua kwamba Childish Gambino atazungumza nini katika hii wiki ya pili ambayo ndio wiki ya mwisho katika tamasha hili la Coachella 2019 ambalo limekusanya takriban watu 10,000.
Sawa sawa. Basi Mkamiti, nikushukuru sana. Taarifa hizo za Coachella ndio zinakamilisha Duniani Leo hivi leo. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho.